Mara oye! Mara mambo! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa taifa, karibu katika mkoa wa Mara, mkoa wa watu wa imara, na katika mkoa wa ardhi ya baba wa taifa letu. Ndugu mgombea wa rais, ninaitwa Mwita Mwikwabe Waitara. Katika wabunge wa mkoa wa Mara, mimi ni chifu wa eneo hili. Kwa hiyo nitaomba watu wa Mara kwa heshima mlionipa mnisikilize, na baadaye nimuombee mheshimiwa mgombea wetu urais kura za kishindo tarehe 29 Oktoba. Mheshimiwa mgombea, katika jimbo la Tarime vijijini tunakushukuru sana wewe na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwa kwa muda wote ambao umehudumu tumepata fedha jumla shilingi bilioni 57.6 ziko Tarime vijijini zinaonekana. Tumejenga madarasa ya msingi na sekondari 700, tumejenga sekondari mpya na watoto wanasoma 21, tumejenga shule ya msingi 13, tumejenga zahanati 14 mpya zinafanya kazi, na tumejenga vituo vya afya 5 vinafanya kazi. Jimbo la Tarime vijijini lilikuwa na gari moja ya wagonjwa. Wanawake wa wilaya ya Tarime vijijini wanakushukuru sana mheshimiwa mgombea kwa kuwa tuna magari 4 ya wagonjwa. Ninapozungumza hapa, watu wa Nyamongo wana chuo cha VETA zaidi ya shilingi bilioni 3, na watu wa Sirari watakunywa maji kutoka Ziwa Victoria zaidi ya bilioni 134, na watu wa Nyanungu wana sekondari ya Nyandage ambao wamepeleka milioni 548. Sasa michango kwa wananchi imepungua sana. Tunakushukuru ndugu mgombea, tunakushukuru sana. Lakini kama haitoshi, Tarime vijijini tumebakisha vitongoji 93 tu tupeleke umeme katika vitongoji hivyo. Lakini barabara maeneo mengi zinapitika wakati wa mvua na wakati wa jua. Tunakushukuru sana ndugu mgombea. Ndugu mgombea, nimeona kwenye ilani ya uchaguzi watu wa Tarime vijijini tarehe 29 watatiki, kwa sababu nimeona watu wa Nyamenambaro, watu wa Kembwi, watu wa Surubu, watu wa Kitakasembe watapata maji safi na salama. Mheshimiwa mgombea, tunakushukuru sana kwa ahadi hiyo ikitimia. Lakini pia nimeona kwa ahadi yako umesema tutapata zahanati 14, vituo vya afya 5, madaraja 5, kilomita 520 za changarawe. Madiwani wanasikia, tutafanya mgao sawa sawa katika kata 26, vijiji 88, vitongoji 500. Na ndugu mgombea, anapozungumza hapa, tunawapiga kura jimbo la Tarime vijijini 440,106, utapata asilimia 98. Mbili hizo ni wale wa udhuru, wagonjwa na dharura mbalimbali. Hapo vipi? Ndugu mgombea, ninayo maombi. Naomba maombi makubwa haya, ikikupendeza, baada ya kutikia tarehe 29 ukaunda serikali, basi Mwenyezi Mungu akuongoze, usikumbuke watu wa Tarime vijijini. Watu wa Nyamongo mwaka 2021 walipata ahadi ya mamlaka ya mji, mpaka leo ndugu mgombea hawajapata ahadi hiyo. Ikikupendeza, naomba wakumbuke katika maombi hayo. Watu wa Sirari pia mwaka 2020 waliahidiwa mamlaka ya mji, ninapozungumza mpaka leo ahadi hiyo, wanakuombea kila la heri, uwakumbuke. Lakini tunaomba pia maji ya kutoka Ziwa Victoria, hayo maji watu wa Sirari waanywe, yaende Mbogi na Pemba, lakini pia yaende Nyamongo, yaende mpaka Kuihancha, yaende Nyamwaga, ikikupendeza mpaka Mliba, ili watu watue kina mama wa eneo hiyo ndoo kichwani. Ndugu mgombea, katika jimbo la Tarime vijijini ulituma mheshimiwa waziri wa maji akaenda. Nina kata 26, 24 zina miradi ya maji, kata ya Pemba na Mbogi haina kisima hata kimoja. Kwa katika mipango yako ukipata change hapa akasema salia, basi watu wa maeneo hayo wangependa kupata nao maji ya kunywa. Mheshimiwa ndugu mgombea, watu wa mkoa wa Mara, wapendwa kina mama, vijana na wazee, nataka niombe nilete maombi mahususi kwenu. Huyu mama ni mama mwema sana. Mimi nimefanya naye kazi, unajua nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, nilikuwa muungano na mazingira, alipa heshima kuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Barabara ya Nyamwaga, Tarime, Mugumu, Serengeti kilomita 87 inaendelea.
Mheshimiwa Rais atakamilisha baada ya kuapishwa kura kumpigia tarehe 29. Mheshimiwa mgombea, tunakushukuru sana watu wa Tarime vijijini, kule Nyanungu, kata ya Nyanungu, kata ya Kuihancha na kata ya Koronga wana mgogoro wa hifadhi ya wanyama. Mama, nipo chini ya miguu yako. Nimekuwa kitimoto muda mwingi sana. Jambo hili wanalisikia wananchi, wamenituma mpaka wazee wa mila. Baada ya kupata urais, ukiwa umetulia ama wewe au msaidizi wako, basi akawasikilize, tuone namna ya kusaidia waishi kwa amani katika eneo lile. Ndugu zangu watu wa mkoa wa Mara, leo katika viwanja hivi sio kwamba tunamgombea tu, ila tunaye mama wa taifa. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama wa taifa amekuja kwa baba wa taifa na anatakiwa apate kura tarehe 29, kura mahususi. Ni mama mwema. Na mheshimiwa mgombea, mimi nimekuwa serikalini, nimekuwa mbunge, naomba kipindi cha tatu. Nataka nikuombe, najua umejipanga. Wananchi wa Tarime vijijini, nimeisha fanya mikutano 51, nitafanya mikutano 90 na vikao vya kutosha. Wananiambia mwambie Mama Samia atulie, tena atulie kama maji ya mtungi. Umeongoza katika marais waliopita kutafuta fedha katika maeneo mbalimbali, zinaenda kwenye vijiji, zinaenda kwenye vitongoji, zinaenda kwenye kata. Katika mkoa wa Mara hakuna mgombea udiwani atasimama hapa eti atuambie hana la kusema. La hasha. Hakuna mgombea ubunge atasimama hapa aseme hana la kusema. Kazi imefanyika na kazi inaonekana. Nataka niombe watu wa Mara, tarehe 29 tuone ambao wanasema watatiki kwa Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna mtu anyoshe mkono ni mchawi. Hebu punga mkono wa Mama Samia zione kura za watu wa Mara kwa mama wa taifa katika ardhi ya baba wa taifa. Asante sana, Mungu awabariki sana. Naomba nione mikono ambao wanasema wabunge wote wa mkoa wa Mara wataenda kupata kura za kishindo wakaendeleza kazi ya maendeleo, kazi iliyotukuka katika mkoa wa Mara. Naomba nione mikono wale ambao wanasema watapiga kampeni na watapiga kura tarehe 29 kwa madiwani wote wa kata zote katika mkoa wa Mara. Mara iwe ya kijani, Mara iwe ya kijani kila mahali. Asante sana. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa mgombea, sisi watu wa Mara tuko imara, tunakuahidi kura za kishindo 29. Karibu sana mkoa wa Mara. Nawashukuru sana, napenda sana mwa Mama Samia, asanteni sana, na kidumu Chama cha Mapinduzi.